Zangu ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya ubalozi wa Tanzania hapa Uingereza, ninawapongeza kwa kuunda umoja wenu hapa Uingereza kwa madhumuni ya kushirikiana. Hongereni sana kwa uzinduzi rasmi wa jumuiya hii na ninawatakieni kila laheri mnapoanza hii safari muhimu ya ushirikiano. Kama nilivyowahi kusema huko nyuma, ubalozi wenu hapa London wakati wote upo tayari kushirikiana na wanadiaspora na kuunga mkono jitihada zao za kujiletea maendeleo yao binafsi, jamii na taifa kwa ujumla. Hivyo, nanyi katika ushirika wenu mnaozindua leo, ahadi yetu kwenu ni kuwapa ushirikiano. Kutumia hadhira hii, napenda kutoa rai kwa wanadiaspora wote mlioko hapa Uingereza na Ireland kuendeleza umoja, mshikamano miongoni mwenu. Ninahimiza zaidi ushirikiano katika masuala ya kujiletea maendeleo binafsi, maendeleo ya jumuiya na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Tujifunze kwa wanadiaspora wa mataifa mengine waliopata mafanikio makubwa wakiwa ugenini. Kwa hapa Uingereza, mfano mzuri upo kwa wanaotoka mataifa ya Asia kama India na Pakistani. Wenzetu hawa siri yao kubwa ni kushirikiana, kusaidiana, kuwezeshana na kubebana. Ningetamani sana kuona wanadiaspora wa Tanzania hapa Uingereza mnaiga mfano huo mzuri. Nitoe rai pia kwa wanadiaspora wa Tanzania mliopo nchini Uingereza, muanzishe ushirika wa kiuchumi SACCOS. Wanadiaspora wa nchi nyingine hapa Uingereza tayari wanao ushirika wa aina hiyo ambao wanautumia kutangaza masuala ya uchumi, kuvutia uwekezaji, kuchangamkia fursa za biashara na kadhalika. Wanao mpango mzuri sana wa kutoa mikopo kwa wanadiaspora kwa ajili ya shughuli za uchumi hapa na nyumbani, lakini pia wanapeana mikopo kwa masuala mengine ya kijamii. Natambua kwamba miongoni mwa diaspora wetu wa Tanzania zipo skimu mbalimbali zenye malengo ya kusaidiana, lakini nyingi zimejielekeza kwenye kusaidiana wakati wa shida, hasa inapotokea msiba. Ni kweli kwamba programu za kufa na kuzikana ni muhimu, lakini kwa mtazamo ni muhimu zaidi kwanza tushughulike na programu za kutufanya tuishi maisha mazuri yenye neema na furaha kabla ya kufikiria kufa. Skimu za SACCOS lengo lake ndio hilo, kuwezeshana kiuchumi ili tuwe na maisha bora. Kwenye masuala ya shida, bahati nzuri hivi sasa zipo njia bora zaidi za kufanikisha jambo hili. Siku hizi mabenki yote ya Tanzania yenye akaunti mahususi kwa ajili ya diaspora automatically yanawapatia wenye akaunti insurance cover ambayo inawapa mafao mbalimbali. Mfano, wale wanaofungua Tanzanite account ya benki ya CRDB automatically wanapata kitu kinaitwa cover assurance ambayo inamwezesha mwenye akaunti kupata manufaa mbalimbali ikiwemo inapotokea msiba, benki ya CRDB inagharamia kusafirisha mwili wa marehemu kurudi nyumbani, itagharamia nauli ya mtu anayesindikiza mwili wa marehemu pamoja na kutoa rambirambi inayofikia hadi shilingi milioni 5. Kwa upande mwingine, benki ya NMB kupitia programu yake ya NMB Kwetu inayowalenga wanadiaspora wanatoa bima ya maisha life insurance bila malipo ya ziada, ili mradi tu mwanadiaspora uwe na akaunti yao. Vile vile benki ya NBC wanayo Twiga Diaspora Banking inayotoa mafao ya aina hiyo kwa wanadiaspora wenye akaunti. Hivyo ndugu zangu, nimalizie kwa kutoa rai na kutoa wito kwa wanadiaspora wote kufungua ushirika wa kiuchumi kwa ajili ya masuala ya maendeleo. Vile vile natoa rai kwa wanadiaspora watakaokuwa tayari kufungua ushirika, ubalozi utakuwa tayari kuwapa ushirikiano kufanikisha malengo hayo. Aidha, natoa wito kwa wanadiaspora wote kufungua akaunti katika benki za Tanzania zenye products mahususi za diaspora ili waweze kunufaika na fursa rukuki ambazo benki zetu zinatoa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakieni shughuli njema ya uzinduzi wa association yenu. Asante.